Huko Mara, watoto watano wa familia tofauti katika kata ya Buswahili wilayani Butiama wanadaiwa kupotea katika mazingira ya kutatanisha huku yakihusishwa na imani za kishirikina. Kufuatia hali hiyo, naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi Jumanne Sagini ameliagiza jeshi la polisi mkoani humo kufanya uchunguzi ili kubaini chanzo cha tukio hilo. Tupate taarifa zaidi na Pendo Mwakyembe.
Katika mazingira ya kutatanisha, yaani watoto wanapata katika mazingira ya kutatanisha, yaani wanajikuta mtoto wa miaka 2 ndani ya mji, wanakuja wanajikuta kama alikuwa anacheza na watoto wenzake, anaambia amepotea, na wengine walikutwa wamechinjwa baada kupotea, walikutwa wamechinjwa. Kuna mtoto mmoja alikuwa amefikia umri wa kuolewa.
Ni diwani wa kata ya Buswahili iliyopo wilayani Butiama akielezea namna ambavyo watoto wamekuwa wakipotea katika mazingira ya kutatanisha. Naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Butiama Jumanne Sagini analitaka jeshi la polisi mkoani hapa kuanza uchunguzi mara moja.
Watoto ambao washapotea ni watano, lakini leo mmoja wa watoto waliopotea akakutwa amefariki kwenye kijiji cha Baranga. Vyombo vya dola vifuatilie kuhakikisha anapatikana mtu au kikundi cha watu wanaohusika na upotevu wa watoto hawa au madhara waliosababisha watoto wakiwemo hayo mauaji.
Katika hatua nyingine, naibu waziri Sagini amepata fursa ya kutembelea familia ya askari Gallus Mwita aliyeuawa hivi karibuni huko Loliondo.
Serikali iko macho, wale wote waliohusika na uharibifu na uhalifu huo wamesakwa, watasakwa, hata kama wameenda wapi, siku wakipatikana lazima mkono wa sheria uwafikie.
Ndiye huyu kijana kafa, hatujui jinsi gani alivyokuwa huko, hata mali zake. Tumekaa kikao hapa, imeshindikana hata kutambua mali yake hata moja. Lakini basi kwa kuwa alikuwa anatumikia serikali, mimi nikuombe serikali mfanye pale ambapo panatakiwa kufanyiwa mfanyakazi wenu na kumtendea haki yake, ili na mimi basi niweze kufarijika kwamba serikali nayo imeliona hili na imenisaidia kwa mtindo fulani.
Pendo Mwakyembe, TBC.